نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Muislam, ittaqullaha ta'ala wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na yafaa tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako pamoja na wale ambao kwamba wanaomwogopa yeye, wale wanaofuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao kwamba wanakatazika yale makatazo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha sana kughafilika, kujisahau katika aya nyingi katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala takum minal ghafilin, wala usiwe katika miongoni mwa wale ambao kwamba walioghafilika, wale ambao kwamba waliojisahau. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atueleza ya kwamba watu wengi katika wanadamu ni wale ambao kwamba wameghafilika. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, na hakika watu wengi wameghafilika na ishara zetu, wameghafilika na makumbusho yetu, wameghafilika na utajo wetu. Na vile vile utakuta hata baadhi ya watu wema, baadhi salihin, pia wanakuwa ni wenye kujisahau, wanakuwa ni wenye kughafilika. Lakini mtu mwema anapoghafilika, anapojisahau, pale pale anakumbuka, anarudi nyuma, anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na anakuwa ni mwenye kuleta tauba. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina ittaqaw, hakika wale ambao kwamba wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, idha massahum ta'ifun minash shaitani, pindi zinapowapata au zinapowagusa pepesi za shaitani, wanapokuwa ni wenye kupumbaa, wanapokuwa ni wenye kusahaulishwa na shaitani, tadhakkaru, basi wanakuwa ni wenye kuzinduka, wanakuwa ni wenye kukumbuka. Fa idha hum mubsirun, na hapo huwa wanakuwa ni wenye kuiona ile haki, wakawa ni wenye kufahamu. Ndugu Muislamu, kuna alama ambazo kwamba Muislamu atakapoziona katika maisha yake, basi alama kama hizo ni katika alama za wale watu ambao kwamba walioghafilika, wale watu ambao kwamba wamejisahau. Alama ya kwanza ni attakasulu fi taat, mtu kujiona mvivu katika kufanya taa, kujiona mvivu katika kuswali, katika kufunga. Mtu akaona mvivu kuswali salatu dhuha, mtu akaona uvivu kuinuka usiku kuswali swala ya qiyamul layl, mtu akaona uvivu kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis na masiku mengine za ayyamul baydh na sunna zinginezo nyinginezo. Na vile vile mtu akawa ni mchache katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii ni katika alama ya kuwa mtu kama huyu amepatwa na ghafla, amejisahau. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala hata katika Qur'an amewataja wale ambao kwamba wanakuwa ni wavivu katika kuswali, wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kumtaja kidogo Mwenyezi Mungu. Hawa ni wale ambao kwamba pia wako na sifa ya wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa idha qamu ila salati qamu kusala, na pindi wanaposimama kuswali utawakuta wamesimama kilhali wao wanajiona mvivu wavivu. Yurauna nnas, wanajionyesha kwa watu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wala hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa uchache sana. Alama nyingine mtu akitaka kujijua ya kwamba yeye ni katika wale watu ambao kwamba ameghafilika au amekuwa ni mwenye kujisahau, ni alghaflatu an taallumi alilmi alshar'i wa qira'ati alquran wa dhikr. Alama hii mtu atakapojiona kuwa yeye ameghafilika, akawa kusoma kwake yeye ni kusoma magazeti, kusoma vitabu vingine na vinginevyo, akawa ameacha kusoma Qur'an, akawa ameacha kusoma vitabu vya dini, kusoma fiqhi na kusoma na vitabu vinginevyo vya dini. Utakapokuwa unajiona katika hali alama kama hii, basi mtu kama huyu amekuwa ni mwenye kupatwa na ghafla. Utakapojiona kuwa wewe umeacha kusoma Qur'an, siku nzima imepita hujasoma Qur'an hata kidogo, hujakaa chini ukawa mwenye kusoma Qur'an, basi jua hii ni katika alama ya wale watu ambao kwamba walioghafilika. Na vile vile ukijiona kwa ni hujatenga wakati asubuhi mathalan, ukawa mwenye kuleta adhkaru sabah, au ukatenga time fulani ukawa mwenye kumtaja Allah, ukaona kwamba hujafanya kitu kama hiki, basi ujue hii ni alama ya wale watu ambao kwamba walioghafilika. Alama nyingine ya mtu kutaka kujijua yeye ameghafilika, amejisahau, ni pale ambapo kwamba ataona yale madhambi kwake yeye yamekuwa ni madogo, yale mambo ya haramu kwake yeye yamekuwa ni madogo, akawa ni mwenye kuyapuuza, na vile vile akawa ni mwenye kujifakhiri kwa yale maasi ambayo kwamba ameyafanya, wakati Allah subhanahu wa ta'ala yeye amemstiri wakati pale anatenda maasi, lakini yeye akawa ni mwenye kujifakhiri, akawa ni mwenye kufanya waziwazi na kujitangaza. Basi kwa hakika hii ni katika alama ya mtu ambaye kwamba aliyeghafilika. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, kullu ummati muafa illa almuhajirin, ummati wangu wote wanasamehewa madhambi yao isipokuwa wale ambao kwamba wanaojidhihirisha, wale ambao wanajionyesha ya kufanya yale madhambi yao wakaweka wazi watu wakawaona. Wa inna minal mujaharati, na kwa hakika yule ambaye kwamba anayedhihirisha yale madhambi yake, An ya'mala ar-rajulu bil-layli amalan, mtu kama huyu utamkuta yeye pengine usiku ameamka akafanya ibada, thumma yusbihu, au pengine huyu mtu wakati wa usiku amekuwa ni mwenye kufanya dhambi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumstiri. Basi fayaqul, mtu kama huyu ataambiwa ya fulan, ewe fulan, akawa mwenye kujitangaza kuambia watu, amiltu bariha kadha wa kadha, usiku wa jana nimefanya hivi na hivi. Waqad bata yasturuhu rabba, na mtu kama huyu ilhali Allah subhanahu wa ta'ala alimstiri ile dhambi lake ambayo kwamba alilifanya kwa usiku, lakini wayusbihu yakshifu sitra Allahi anhu, ilipofika asubuhi au mchana akawa mwenye kulitangaza dhambi kama lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri. Na madhambi kama haya yanakuwa ni vigumu kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, na katika alama nyingine mtu kutaka kujijua yeye katika wale watu ambao wameghafilika, watu ambao wamejisahau, ni tadyi'ul awqat min ghairi faidatin, ni mtu kupoteza wakati wake bila faida yoyote. Na wakati ni neema. Mwanadamu atakapopoteza wakati wake ndiyo amepoteza uhai wake. Ndio kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wamekwenda kujisahau, watu wengi wamekwenda kughafilika nazo. Neema gani hizo? As-sihhatu wal faragh. As-sihhatu, afya, wal faragh, na nafasi. Mtu akona afya yake, akona nguvu zake, wakati ule ndio mtu afaa aitumie ule mwili wake katika kufanya toa. Na mtu amepata nafasi, amepata faragha, basi wakati ule vile vile autumie katika toa, katika kufanya mambo mazuri. Rawahu al-Bukhari. Ndugu Muislam, kwa hivyo hizi ni baadhi za alama, ni nyingi, lakini tutosheke kwa hizo. Kuna asbab ambazo kwamba zinazotupelekea sisi tukani katika wale ambao kwamba walioghafilika. Baada ya kuwa tushajua alama za wale watu ambao kwamba hawa ni watu walioghafilika, hawa ni wale watu ambao wamejisahau, tushajua alama zao. Sasa kuna asbabu ambalo mambo kama hayo utakapokwenda kufanya itakupelekea wewe katika wale watu ambao kwamba walioghafilika. Sababu ya kwanza ni hubbu dunya warukun ilaiha, kuipenda dunia na kuitegemea sana dunia. Na mwanadamu atakapokuwa katika hali kama hii, ndipo pale yeye anajiona kuwa yeye anakuwa ni mwenye kuishi katika hii dunia, anaona kuwa yani yeye hatokufa, anasahau hata mauti. Na mtu kama huyu vile vile inafikia mahali mpaka yeye anafanya madhambi alafu anasema mimi nitatubia baadaye, nitatubia baadaye. Mwisho akishtukia wakati wake umeisha na ameondoka duniani bila kuomba tauba. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, dharhum yaakulu wa yatamatta'u, waache wale na wastarehe, wayulhihimul amal, na iwazuge tamaa na wapumbazike na ile tamaa yao katika hii dunia, fasaufa ya'lamun, basi watakuja jua watu kama hawa. Ndugu Muislam, katika sababu nyingine ambayo kwamba itampelekea huu mwanadamu kuwa katika wale watu ambao kwamba walioghafilika, wale watu ambao kwamba wamejisahau, ni musahabatu ahli alghafla, kuwa pamoja au kuwa rafiki na wale watu ambao kwamba wameghafilika, wale watu ambao kwamba wamejisahau, na kukaa na wale watu waovu. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kukaa na watu kama hawa, wale watu ambao kwamba wameghafilika. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kukaa na wale watu ambao kwamba wenye kumtii yeye na kufuata maamrisho yake na kukatazika makatazo yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, naisubirishe nafsi yako pamoja nao, pamoja na kina nani? Wale watu ambao kwamba wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Yuriduna wajha, watu kama hawa Hali ya kuwa wanataka radhi yake, wanataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala macho yako yasiwaruke kwa kutaka pambo la maisha ya dunia. Macho yako yakawa wewe umewaruka wale watu wema, ukawa mwenye kuangalia wale watu ambao kwamba walioghafilika, ukaona hawa ndio wameendelea, ukawa mwenye kuwa na wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala ta'du aynaka anhum, wala usiwaruke wale watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wakawa wamepa mgongo hii dunia. Wala tuti' man aghfalna qalba, wala usiwatii wale watu ambao kwamba tuliowaghafilika nyoyo zao, an dhikrina, kutokamana na utajo wetu, wattabaa hawahu, wakana wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, wakana amruhu furta. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu kama hawa wakawa wamepita mipaka. Kwa hivyo ndugu Muislam, aya kama hii ni Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza wakati tunapotaka kuwa na rafiki, tuangalie wale warafiki ambao kwamba ni wenye kumkumbuka Allah subhanahu, ambao kwamba walikwenda kughafilika. Na vile vile katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema wala takunu kalladhina nasullaha, wala usikue wala msikue kama wale watu ambao kwamba waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, fa ansahum anfusahum, na vile vile wakajisahau nafsi zao, ulaika humul fasiqun, basi watu kama hawa ni katika wale watu ambao kwamba ni mafasik. Ndugu Muislam, jambo lingine ambalo kwamba litatupelekea sisi katika kujisahau, kughafilika, ni almubalaghatu fi rafahiyati wat-tana'um, watu kupitisha kiasi katika machezo, katika mambo ya kidunia na mambo kama hayo, katika yale mambo ya kimubah. Na utakuta wakati huu wa sasa, wakati ambao kwamba sasa hivi tulioko nao, watu wengi sana wamevama katika jambo kama hili, jambo la mchezo, ambao kwamba sasa hivi kila mtu anafahamu kuna World Cup ambao kwamba inaendelea, ambao watu wote wanakuwa wenye kuangalia macho yao kama hapo. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ametutahadharisha na jambo kama hili, mtu kuvama katika mambo ya michezo, katika mambo kama haya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatahadharisha maswahaba wake wakati wake, na utakuta wakati huu wa sasa kuna michezo tofauti tofauti. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anatahadharisha masahaba juu ya jambo la mchezo, watu kuvama sana na kuzama sana katika mambo ya michezo. Asema katika hadithi sahih alladhi rawa Abu Daud, man ittaba'a sayda ghafala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, yule ambaye kwamba atafuata na kuvama sana katika mchezo wa kurusha mishale, basi ghafala, bila shaka huyo atapotea, atajisahau, ataghafilika. Na utakuta jambo kama hili hata katika hali yetu hivi sasa tunaendelea, kila mtu, watu wamejisahau, wameghafilika, akili yao yote iko katika World Cup. Leo hii watu wamekuwa ni wenye kujisahau hata kuswali. Watu msikitini salatul jamaa hawapatikani, anasa zimekuwa nyingi. Ni kwa sababu ya ile ghafla, watu wamevama sana katika jambo kama hili. Ndugu Muislam, na katika jambo lingine ambalo kwamba litawafanya watu kughafilika, litawafanya watu kujisahau ni kathratul maasi wadhunub, kuwa na madhambi mingi na watu kufanya maasi mingi. Hili ni katika jambo ambalo kwamba linapelekea watu kujisahau na kughafilika. Allah subhanahu wa ta'ala asema, kalla, sivyo hivyo, barrana ala qulubihim, bali nyoyo zao zimepiga kutu. Kwa sababu gani? Makanu yaksibun, kwa yale mambo ambayo kwamba waliokuwa wakiyatenda. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, innal mu'min, hakika ya mu'min, idha adhnaba, pindi anapotenda dhambi, kanat nuktatun sauda fi qalbi, basi linakuwa tone katika moyo wake. Utakapotenda dhambi, Mtume sasa anapiga mfano, anasema mwanadamu kama huyu Linaingia doa la tone leusi katika moyo wake. Fa intaba, atakapotubia basi na akaleta istighfar wastaghfara, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema suqila qalbuhu, basi doa kama lile linafutika katika moyo wake. Fa in zada zadat, akizidi kufanya madhambi basi na yale madoa vile vile yanazidi katika moyo wake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema fadhalika arranu alladhi dhakarahu Allahu fi kitabi. Na jambo kama hili, hii ndio ni ile kutu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kitabu chake, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, bali nyoyo zao zimepiga kutu ndani ya nyoyo zao. Kwa sababu gani? Kwa yale mambo ambayo kwamba waliotenda. Na ndio Hasan al-Basri rahimahullah asema hii arran, asema huwa dhambu ala dhamb, hili ni dhambi juu ya dhambi. Yani mtu anatenda dhambi akatenda dhambi akatenda dhambi lingine, hata ya'mal qalb, mpaka moyo wake unakuwa kipofu, anakuwa hajitambui, anakuwa hajijui, amejisahau, ameghafilika, na mwishowe fayamutu alqalb, ndo baadaye moyo wake ukawa wenye kufa. Mtu kama huyo akawa hata anapoedhewa hakumbuki, hata anapoambiwa jambo lolote yeye hakubali. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru tawwabur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Muislamu, baada ya kutaja alama za wale watu ambao kwamba walioghafilika na kutaja sababu ambazo kwamba zitawapelekea watu kujisahau au kughafilika, na yataka tujue tiba au mambo gani ambayo kwamba tutakapokwenda kufanya hatutokuwa katika wale watu ambao kwamba waliojisahau, hatutokuwa katika wale watu ambao kwamba walioghafilika. Jambo la kwanza ni taallumu alilmi shar'i wal ikthar min qira'ati alquran wa dhikrullah. Jambo la kwanza ni watu wasome dini yao, kuwe na halakati ndani ya misikiti, hata kama tushakuwa watu wazima, lakini kuwe na madurus ndani ya misikiti, watu wasomeshwe, wasome fiqhi, wasome tafsir Quran, wasomeshwe nahwu na masomo mengine ya dini. Tutakapokwenda kufanya hivi, basi tutatoka katika wale watu ambao kwamba walioghafilika. Jambo lingine ni kusoma Quran. Kila mtu ajiwekee kwa siku, mimi ninafaa nisome hata kama kwa uchache juzu moja. Kwa siku 30 utakuwa umekamilisha mswahafu mzima. Tuwe na ratiba ya kusoma Qur'an. Utakapofanya hivi, basi bila shaka utatoka katika wale watu ambao kwamba walioghafilika. Jambo lingine ujiwekee dhikrullah, kumtaja Allah. Na huko kumtaja Allah kuna sampuli aina mbili, kuna mutlaq na muqayyad. Mutlaq ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote ule, lakini kuna ile dhikrullah ambayo kwamba ni muqayyad. Mathalan ukajiwekea wakati wa asubuhi adhkar sabah na masaa, kuna dhikri za asubuhi ukawa bila, yani kila siku unasoma dhikri za asubuhi, dhikri za jioni, vile vile adhkar baada sala, vile vile kusoma adhkar zile kabla kula, kabla kulala, ukiamka. Sasa hizi zinakuwa ni zile ambazo kwamba ni muqayyad. Kwa hivyo utakapokwenda kufanya hivi, basi bila shaka utatoka katika wale watu ambao kwamba walioghafilika. Jambo lingine katika jambo ambalo kwamba litatupelekea sisi kututoa katika wale watu ambao kwamba walioghafilika ni almuhafadhatu ala salawati alkhams Tena ma'al jamaa, kuhifadhi swala tano tena kwa jamaa. Ndio mmoja katika watu wema asema, sijawahi zaidi ya miaka 30 sijawahi kuswali nikaona miguu ya watu. Yani akimaanisha yeye akiswali anakuwa ni mwenye kuswali raka ya kwanza, safu ya kwanza, na anaposwali safu ya kwanza huwa haoni miguu ya watu nyuma. Kwa hivyo utakaposhikamana na swala tano tena kwa jamaa kila siku, hakikisha mimi nitafanya bidii nisikose hata kipindi kimoja cha jamaa, basi bila shaka hutokuwa katika wale watu ambao kwamba walioghafilika. Jambo lingine ni qiyamul layl, kuswali swala za usiku. Utakaposhikamana na swala ya usiku ukawa usianze kwa pupa, anza dakika 10. Ukishakuzoea dakika 10 ongeza nusu saa. Ukishakuzoea nusu saa ongeza jisali moja. Usianze kwa pupa kwamba leo nataka nianze kuswali, wiki ukawa unachukua masaa mawili matatu, kidogo kidogo. Anza kuinuka usiku kwa muda kidogo kidogo, mpaka mwisho itafika wakati utakuwa ushazoea unaotumia usiku katika kuswali swala qiyamul layl masaa mawili matatu. Utakapofanya hivi ukawa ni mwenye kuswali swala qiyamul layl, basi bila shaka utatoka katika wale watu ambao kwamba walioghafilika. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema katika hadithi sahih alladhi rawa Abu Daud, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man qama bi'ashri ayat, yule mtu ambaye kwamba atainuka usiku akaswali swala ya qiyamul layl hata kama kwa aya 10, lam yuktab minal ghafilin, hataandikwa katika wale watu ambao kwamba waliojisahau, walioghafilika. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tushikamaneni na taat. Utakapokwenda kufanya hivi, basi bila shaka hutakuwa katika wale watu ambao kwamba walioghafilika. Na nimechagua maudhui hii kwa sababu wakati wa sasa wengi wetu, na subhanallah, jambo la kusikitisha, mpaka mashekhe, maustadhi, maimamu wamevama katika kuangalia World Cup. Tumejisahau, na hapo kwamba jambo kama hili ni jambo la kupita tu. Aqul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami' sahabati ridwanullahi alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da' ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.